MBTV, dira ya maisha yako.
Na mtazamaji, ni kwamba hii leo tupo katika eneo la Seafront Municipality, na kama unavyoona tupo katika kisiwa cha Amu, na ni kwamba katika makala haya maalum ya Dawa Mtaani siku hii ya leo, mtazamaji, tungependa kumuuliza ama kuuliza wakazi wa maeneo haya swali ambalo kwamba ni rahisi mno na mboga kama vile wengine wanavyosema, ni neno Ramadhan limetajwa katika Quran tukufu mara ngapi? Ndilo swali ambalo kwamba tungependa kuliuliza na kusikia kauli mbalimbali kutoka kwa washiriki wetu wa makala haya. Moja kwa moja tuanze na mwenzetu hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhammad Said Muhammad.
Muhammad Said Muhammad. Swali ambalo kwamba tunakuuliza siku hii ya leo, neno Ramadhan limetajwa mara ngapi katika Quran tukufu?
Bismillah. Neno Ramadhani kwenye Qur'ani tukufu limetajwa mara mbili kama sijakosea.
Imetajwa wapi na wapi pengine?
Kwenye Suratul Bakara na kwenye Suratul
Sura gani?
Bakara, ya pili ni Suratul, wallahi hiyo ya pili ndo kidogo nimepata, lakini kidogo imenitoka bro.
Imekutoka. Imekutoka. Pengine hapa mwenzetu unaitwa nani? Mwenzetu unaitwa nani? Tunafanya dawa hapa, na iwapo utapata tutakupatia zawadi, ukikosa tutaweza kukuelimisha siku hii ya leo.
Mi jina naitwa Suleiman. Naam, mesoja mara mbili wala.
Wapi na wapi?
Hapo sasa.
Mwenzetu pengine huyu hapa kwa hivyo hauko tayari. Unaitwa nani?
Brother, naitwa Abud Ali Abud. Neno Qurani sijui, sina hakika.
Neno Ramadhan, kunradhi, neno Ramadhan limetajwa mara ngapi katika Qur'an tukufu?
Ramadhani sina hakika brother, limetajwa mara ngapi kwenye Qurani?
Una hakika? Una Google ama? Naam, kwa majina unaitwa nani?
Muadh Faruk Sheikh.
Neno Ramadhan limetajwa mara ngapi katika Qur'an tukufu?
Mara mbili, Suratul Bakara na katika Suratul Dhariyat.
Wapi na wapi? Suratul Dhariyat. Hayo ndio majibu ambayo kwamba tumeweza kupatiwa, lakini kulingana na jalada letu la usahishaji tumeambiwa kwamba ama tunaona jibu ni tofauti na lile ulilotoa. Jibu ni mara moja na ni katika Suratul Baqara, ile aya inayosema shahru Ramadhan. Hiyo ndio aya ambayo kwamba imetaja neno Ramadhan kwa kiuhalisia. Kwa hivyo tunasema kwamba hapa tumemaliza, na shukran sana, Mungu abariki kwa kuweza kushiriki katika chaneli hii ya MBTV. Kwa muda wenu mnaweza kusubscribe, kulike na kucomment.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe chaneli yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.